Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mambo vipi? Kwema kabisa.
Fresh, karibu. Kwema, karibu.
Ehe.
Karibu sana.
Hii ni Wednesday Night Revamp. Umekaa ukizoea kile ambacho kimekuwa kifanyika ndani ya studio za Azam TV, lakini tuna revamp kuonyesha kwamba wapo watu ambao wameleta mabadiliko katika mchezo. Mwanzoni ni vigumu sana kuwapata, lakini kuwapata inabidi uwe na njia tofauti tofauti, kwa sababu wengi wao hawapendi kuongea sana, ila kwa mazuri ambao wameyafanya katika michezo na jinsi ambavyo wameweza kutoa ajira au kufanya jambo kubwa katika michezo, huwa tunatumia mbinu tofauti kuweza kuwapata. Tuna revamp. Nipo na nani kwenye show ya kwanza kabisa eh? Maajabu yajitokeza pale Zanzibar. Unajua kwa nini ngumi imerudi Zanzibar na nani alichukua? Yusuf. Salamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam. Kaifa alhali bwana?
Ala tahib tahib. Kwema Sheikh.
Karibu karibu. Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Mambo safi ndugu yangu.
Najua nimepata tabu sana kukupata, lakini mwisho wa siku nashukuru kwa kukubali.
Ndio.
Eh?
Asante sana bwana. Karibu sana ndugu yangu. Karibu kwetu shamba huko.
Asante sana. Huku shamba.
Sisi tunakaa mbali na mji ndio maana tunakuwa hatuonekani.
Kwa hiyo hii ndio maeneo ambayo unapumzika pumzika baada ya kutoka kazini kidogo.
Naam. Hapa ndo nyumbani.
Naam.
Ndio maeneo yetu tu baada ya pilika pilika za mchana kutwa tunatulia kwenye kahawa.
Na mimi kubwa, unajua kwa nini nimekutafuta?
Ndio.
Unajua nimeona kitu hiki kilikuwa kipo kimya na jambo lilifanya lilikuwa ni kubwa sana, ndio maana ukaona nakusumbua, kasema kipindi cha kwanza cha kubadilisha Wednesday Live lazima kije kianze na wewe, lakini si wewe tu, ulikuwa na vichwa ambavyo vilisaidia kuweza kufanya ile kumbukumbu tunaiona mpaka sasa hivi Zanzibar.
Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio.
Naam. Kwa hiyo kama unanikubalia hilo, basi tuketi chini tuweze kupata.
Karibu sana. Karibu.
Ndio hapa.
Karibu hapa. Na vichwa vangu vipo hapa.
Naona. Naam, ni makaribisho mazuri ambayo nimeyapata na nimeeleza mwanzoni kabisa kwamba tumerevamp au tumetengeneza upya kipindi hiki cha Wednesday Live, na project yetu imeanza na Yusuph Tosh. Tosh Cargo ni moja kati ya makampuni makubwa kabisa ambayo tunayafahamu na shughuli zake katika masuala ya usafirishaji ya vitu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tunajua nini ambacho nikifanya, na si wengi wenu ambao mnaangalia kipindi hiki mngeweza kujua kwamba mfanyabiashara huyu angeweza kurudisha kwa jamii kwa kuangalia mchezo ambao vijana wengi wanaotumia nguvu zao unaweza kuwanufaisha. Nimepata karibisho, lakini nikukumbushe Zanzibar bado haijasahaulika. Tosh, kwa mara ya pili nashukuru sana kwa mwaliko huu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Na nimefurahi umeweza kunikutanisha na Bi Amitin. Amitin, mambo vipi?
Salama tu, habari yako?
Safi kabisa.
Umefurahi na ujio wako?
Nashukuru sana, na angalau sasa hivi na kuona uko katika relaxation. Maana yake kule ulikuwa mbio mbio sana.
Acha tu, lakini tunashukuru Mungu tumefanikisha kwa salama na kwa ukubwa.
Naam.
Naam.
Amtosha, nije kwako wewe ukiwa ndio mmiliki wa makampuni, mkurugenzi, mwendeshaji mkuu wa Tosh Cargo. Nafahamu kwamba kwa wafanyabiashara wakubwa kama nyinyi si jambo jepesi sana kuweza kuamua kwamba naweka mguu wangu kusaidia jambo fulani nikiwa nalisimamia mimi mwenyewe. Tumewazoea nyinyi kuja kuwafuata na kuambia bwana, tunaomba sponsorship ya bilioni kadhaa kwa ajili ya jambo hili. Si mgeni kwangu katika ngumi, umekuwa ni mtu ambaye pia ulikuwa una support tulivyoanza Vitasa Plus wakati tunafanya Oyster Bay, na mapambano ya ngumi mengi sana uliweza kuja. Lakini mdogo wako nani katika kampuni alifikia kukushawishi kusema sasa Tosh, Yusuf, tuingie kwa miguu yote, twende tukamsupport Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kurejesha mchezo wa ngumi ambao takriban miaka 48 haukuwapo katika visiwa vile?
Kwanza ndugu yangu asante, nashukuru sana. Kwanza mimi ni mpenzi na ni mdau mkubwa wa ngumi. Na nilikuwa kwa kweli kila ambapo ngumi zinachezwa na kuwa nashiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna baadhi ya siku zingine mpaka narudi nyumbani kwangu saa 8 za usiku. Lakini ni kutokana na ninapokwenda kwenye ngumi ni enjoy nafsi yangu. Lakini baada ya kusikia Zanzibar ngumi zimefunguliwa, kwa kweli na mdogo wangu ambaye ananifuata mimi kuzaliwa ambaye anaitwa Idi alikuja akaniambia, brother, sasa kwa kweli wewe ni mpenzi wa ngumi, sasa unaonaje Tusisapoti nyumbani, kwa sababu kuna vijana kule wengi wanatoka na wanakuja kupigana huku, na pia tutakuwa tumesapoti serikali. Na kutokana sasa hivi Zanzibar ni nchi ambayo takriban kila mmoja anavutiwa kwenda kutembea. Kwa hiyo tunapopeleka na ule mchezo wa ngumi, tutazidi kwa upande wetu na sisi kuichangia, kuiletea nuru zaidi. Kaambia ile wazo lako kwa kweli ni zuri sana. Kwa hiyo nikaambia sasa tunafanyaje kutoka hapo? Kwa hiyo ikabidi tusajili kampuni ya Tosh Sport na kuanza procedure mpaka, kwa kweli haikuwa kazi rahisi, japo kwamba serikali ilishafungua nafasi hiyo, lakini pia mpaka kupewa sisi dhamana kwa vile ni watu wa kwanza, haikuwa kazi rahisi. Kidogo tulikutana na changamoto za hapa na pale, lakini nashukuru vijana wangu ni very strong. Kwa kweli wakapambana mpaka tukaweza kufikia sehemu tukafanikiwa, na takriban kamisheni ya ngumi Zanzibar, Mheshimiwa Waziri alitupa tabia, alitupa ushirikiano mkubwa sana ambao hatukutegemea, kwa sababu sisi tumezoea nyumbani mambo yetu yanakuwa yako slow, lakini tumeshangaa kwenye jambo hili walikuwa wako busy kuliko speed kuliko tulivyotarajia. Kwa hiyo kutokana na support ya serikali tulioipata na sisi tulikuwa tunahitaji kuona kitu hiki kinafanyika kule. Kwa kweli ikabidi tena tukianzishe. Na unajua Zanzibar ni mara ya kwanza, kazi yake kuitangaza mpaka watu wakakubali ilikuwa ni kubwa sana, gharama tuliyotumia ni kubwa sana, lakini tunashukuru mwitikio pia ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani mbali ya kwamba tulitumia hela nyingi, lakini pia tulifurahi sana. Na kwa kweli Wazanzibari walifurahi sana. Mimi nina mamangu ambaye ni mtu mzima, lakini alikuja kwenye ngumi na akanambia, da, sasa kutoka sasa hivi mwanangu nilivyofurahi miaka 20 nyuma sija kupata furaha ambayo nimepata leo. Kwa hiyo nikisikia tu kuna ngumi zinakuja tena Zanzibar, mimi nataka tiketi yangu nipate wiki mbili kabla.
Zianze kuchapishwa mapema kabisa.
Kwa hiyo nilifarajika kwa sababu kwanza kusikia mzazi wako, kwa sababu mtu wa mwanzo ambaye amekupa matumaini mazuri, mzazi wako kabisa, na kwamba mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo ikiwa yeye amefurahi, naamini mabondia wa Zanzibar wamefurahi zaidi, na wananchi wa Zanzibar wamefurahi zaidi, na serikali kwa ujumla wamefurahi zaidi.
Safi. Umesema katika shughuli nzima ulikuwa na timu, lakini katika timu yako niliona kuna mwanadada ambaye amesimama hasa Amitina. Una watu wengi ofisini, una watu wengi katika shughuli zako. Nini kilikufanya ulenge kwamba umwambie wewe chukua hili jukumu twende sasa?
Sawa sawa. Unajua siku zote hata kama baba nyumbani kuna watoto 10, unajua mtoto wangu huyu jembe, hawa wengine mayai. Wote ni watoto na wote unawapenda.
Yeah.
Umenipata zote? Lakini kila mtoto unajua huyu mtoto wangu huyu yukoje akili yake na strong yukoje. Kwa kweli sasa mimi ni CEO wa kampuni ambayo inafanya kazi wa kutosha.
Ndio.
Kwa kweli kuna wanaume ambao wako very strong kwa department zao, lakini huyu kwa department yake kwa kweli, kwa wote ambao nimeangalia, yeye ndio nimemuona anafaa na kwa kweli ameplay vizuri kiasi ambacho kwamba mimi mwenyewe nimefurahi, na sio mimi tu, na nadhani hata kama wewe ulikuwepo siku ya uwanja ule, nadhani ulifurahi sana.
Kwa kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo huyu dada Mitini tunaweza huyu kusema kwamba huyu ni mtu mmoja na nusu.
Unajua wanasema kwamba mtu unampa maua yake akiwa hai, ni maua ambayo umepewa.
Nashukuru.
Yeah. Lakini kupewa kazi na CEO na kazi yenyewe ni mpya kabisa, na wakati huo wewe unaangalia kwamba Azam TV sasa imewekeza katika vitasa. Mzunguko wako ulikuwaje? Nini kilichokufanya kwanza uanze kupiga hodi huku na wakati huo huo uanze mawasiliano yale kule Zanzibar kuweza kuhakikisha kwamba Tosh Sports inakuwa ya kwanza kufanikiwa kupata kuandaa pambano la kwanza ambalo lina mgeni rasmi anakuwa ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi.
Kwanza labda niseme ningependa kumshukuru CEO Kwa kunipa fursa ya kipekee, kwa sababu na imani kitu tulianza kufanya, tumeenda kutengeneza legacy Zanzibar kama kampuni, kama wafanyakazi tulioshiriki Azam na mabondia wote. Okay. Pili, ningependa tu kuweka sawa kwamba tulipokuwa tunapata hii fursa hatukujua kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atakuwa ni mgeni rasmi. Hayo mambo yalikuja baadaye. Lakini tulipopata hii fursa sikulala. Kusema la ukweli, sikulala, lakini niliona dhamana kubwa na kwamba mtu aliniona na uwezo wa kiasi gani, pamoja na timu tuliokuwa nayo aliona kama tuna uwezo gani wa kuweza kulibeba hili jambo. Ushaona eh? Lakini tukaomba Mungu, tukasema tunaomba Mungu atupe nguvu tuweze kuliwezesha hili jambo. Na tukaamka siku ya pili tukasema okay, where do we start? Tukafanya strategy zetu zote, marketing, sales, finances, budget, sponsors, strategies, all the whole 360 ya events. Tulipomaliza hapo tukaenda Zanzibar. Tulipofika Zanzibar tukawa tuna presentation. Nafikiri kulikuwa kuna mapromota wengi walijaribu kuomba. Kwa hiyo sisi kwa bahati nzuri shilingi kaangukia upande wetu. Nafikiri walivutiwa labda na ile presentation tuliyotoa, labda jinsi mpambano tulivyokuwa tumeupanga kuufanya kwa ukubwa, na labda na zile bouts zetu pia zilikuwa zinavutia. Nafikiri na watu wote waliokuja kwenye mpambano waliona, au wapenzi wa ngumi wenye kuelewa ngumi waliona kwamba zile bout ni za burudani. Hata walivyokuja pale zile fight pia mabondia walivyocheza ilikuwa wameonyesha uwezo na burudani pia. Kwa hiyo niseme tena nashukuru kwa fursa hii na nafurahi nikisikia kwamba tumeitendea haki, kwa sababu kupewa fursa na nafasi kama hii alafu kawe mwanamke haikuwa kazi rahisi, kwa sababu nakumbuka siku nyingine naongea na watu kwenye simu wanafikiri ni mwanamme, nikifika tukakutana. Hilo ni jambo la kawaida kwangu mimi, sauti yangu hata ukiangalia trolls za online watu wana bully sana kuhusu sauti yangu, ushaona eh? Which is something very positive. I take it very positively.
Ngoja nikukatize. You have a very unique voice.
Oh, thank you. You are the first to say that.
Yani nataka kuambia, I'm serious. You have a very unique voice. Yani kama nadhani wanaangalia watu hasa CEO wangu kaweza akasema tumuibe kutoka kwa Tosh, tumpe vipindi awe anatangaza.
Asante sana.
Very unique.
Nashukuru sana.
Nisamee tu Tosh, nimeeleza tu.
Hiyo ngumu.
Na ehe.
Ushaona eh? Sasa kwa hiyo ni pili, tulipokuwa kule Zanzibar, watu wengi nilikuwa nikiwapigia simu labda kutaka kuwaomba sponsorship, wanahisi ni mwanamume. Kwa hiyo ukienda kuwaona mwanamke, kwa bahati mbaya jinsia yetu tunapata a lot of challenges kwenye corporate world na inajulikana. Ushaona eh? Kwa hiyo nashangaa, wewe mwanamke ngumi ngumi na mwanamke wapi na wapi? And then nikienda kuomba sponsorship I speak with all the passion, kwa sababu kwanza mimi ni Mzanzibari, kule ni nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hii kitu kwa moyo wangu wote, ushaona eh? Kwa sababu ni nyumbani kwetu pia, ushaona eh? Kwa hiyo walikuwa nalipokea na tulipata sponsors pia, tunashukuru Mungu. Yeah.
Ni jambo zuri, nitarejea hapa kwa sababu nikumbusha kuzungumzia kwamba Zanzibar ni nyumbani, na Yusuph hapa mwanzoni aligusia mama mzazi, jinsi alivyofurahia baada ya kuja na kuona zile ngumi, na nafahamu kwamba wao walikuwa kipindi kile wakati ngumi inazuiliwa na namna ngumi jinsi ilivyokuwa inapokelewa katika visiwa vya Zanzibar. Baada ya kufanikiwa kama ambavyo amezungumza bibi hapa, lazima kuna mambo mengi. Sponsorship ni kitu kingine. Naamini kwamba kuandaa kunahitaji pesa nyingi, lakini sio tu pesa. Kwa ngumi zilivyo Tanzania, mimi niko kwenye tasnia naelewa huwa zina mapingamizi mengi. Kila promoter anaweza akapitisha cha kwake, kila mmoja anaweza kazuia cha kwake. Lakini pia hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Zanzibar, na wazee wengi ndio waliopitia wakati ule wa hii ngumi kwamba vijana wasicheze ngumi. Sasa Tosh nyumbani, hii mliweza kupita nayo vipi? Na sisi tumekuja kwenye ngumi hata ambao tuenda kuonyesha tukaona kila kitu kimekaa smooth, hamna vikwazo, kila sehemu watu wanafurahia, watu wanataka kumuona Mandonga, watu wanataka kumuona mabondia wa nyumbani ambao watapigana. Yeah, mlitengeneza vipi hii? Mliweza vipi kulainisha mioyo hii? Timu yako ilifanikiwaje? Maana naamini walikuwa wanakurudishia, wanakupa mrejesho ya kila kile ambacho wanakifanya.
Sasa vizuri. Sasa kwa upande wa Zanzibar, kwanza kitu ambacho kilifanyika kabla sisi kwenda kuomba, Kamisheni ya Ngumi Zanzibar walianza kufanya zoezi la kuwauliza Wazanzibari wenyewe Kuanzia Baraza la Wawakilishi ambao ndivyo mjadala ulipoanza, na kamisheni ya ngumi Zanzibar wakawa wanapita mitaani pia kuwauliza wananchi, mnaonaje hili? Na katika maoni ya asilimia kubwa, tunaweza kuzungumzia 90% walikuwa wanapenda mchezo wa ngumi urudishwe Zanzibar. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kiasi fulani ilikuwa ni kazi rahisi kiasi fulani, baada ya kwamba kuwa wao wameshajitosheleza kwamba huu mchezo hapa Zanzibar sasa hivi unahitajika, na wakatangaza. Ndio sisi sasa tulipotokeza kwenda kwa ajili ya kwenda kuomba. Na baada ya kwenda, actually kulikuwa kuna mapromota wengine walisha kwenda, lakini sisi tuliomba tupeni nafasi ili tulifanye kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba tukilifanya sisi tutalifanya kwa uhakika zaidi, ili kwa sababu mwanzo wa kitu ndio unaotizamwa. Kwa hiyo promota ambaye ingeweza kwenda kulifanya likawa kiudogo udogo, basi isingelipata mwamko ngumi Zanzibar kama ambavyo imepata sasa hivi.
Safi sana, neno kubwa ambalo umeliongea, na bila shaka kwa dakika hizi 15 mmeweza kupata dibaji ya kile ambacho tutakuwa tunaenda nacho kwa siku hii ya leo. Ni kikubwa kinachukua nini kwa mtu ambaye ana shughuli zake nyingi, biashara zake nyingi, kuamua yeye mwenyewe kurudisha kwa jamii, kwa vijana ambao ajira yao inategemea mchezo wa ngumi. Tunaenda katika break, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea na bado tupo katika kipindi hiki tukiwa tunazungumzia mabadiliko makubwa ya mchezo wa ngumi na pambano ambalo limefanyika mpaka tunapozungumza muda huu, pambano ambalo limefanyika katika kiwango bora kabisa likiwa limekamilika na kila mtu akifurahi baada ya mchezo huo, ni lile ambalo lilifanyika Zanzibar likiandaliwa na Tosh Sports, kampuni ambayo ipo ndani ya Tosh Cargo. Nipo na Yusuph Tosh, miliki CEO, mkurugenzi wa kampuni hiyo, lakini nipo na moja kati ya jembe lake ambalo lipo katika masoko, Amitabh, ambaye yeye amezungumza mambo machache. Sasa nirejee kwako. Wewe ulikuwa katika groundwork pale Zanzibar, mambo yote haya yamepita. Wewe na Idi sasa ilikuwa ni shughuli mojawapo. Changamoto zipi ambazo uliziona katika maandalizi? Wakati mwingine huwa inawafikia watu wanasema kwa nini tumeingia huku? Nafahamu mapromota wengi walikuwa wanataka hiyo pambano. Bado wapo mabondia wengi ambao walishacheza wako pale Zanzibar walikuwa wanataka mapambano, na kuna wale ambao walikuwa hawataki hata hiyo ngumi yenyewe. Sasa kwenye groundwork yenyewe mlikutana nayo namna gani kuelekea katika maandalizi ya pambano?
Kawaida mchezo wa ngumi, perception ya Wazanzibari au ya watu, wapo wanaojigawa. Kuna watu wanaofikiria ngumi ni mchezo wa uhuni, mchezo sio, mchezo wa uliokuwa hauna adabu, na wapo wanaochukulia ngumi in a very positive way. Ushaona? Kwa hiyo kulikuwa pia na watu wa aina hiyo, lakini pia tulikuwa tunajaribu kuwaambia, na pia tulipokuwa tukifanya zile tour, tunatembea sehemu za mabondia au majimu yao, watu walikuwa wanapata time ya kuengage nao, ya kuwaona mabondia, alafu wanawashangaa, kumbe bora wapole, kumbe wakiwa kwenye ulingo tu ndo wanakuwa vile, kumbe wakiwa huku wako watu wa kawaida pia. Alafu pia tunashukuru pia na mabondia wenyewe ni watu wako very humble. Nafikiri katika zile tour tulizokuwa tukifanya nao tulikuwa tunapatana na wote mabondia wa bara na wa Zanzibar, wote 14 waliocheza bauti zote, tulikuwa tunawatia kwenye basi, wanaona wanazunguka pamoja, huyu anapigana na huyu, he, wanashangaa. Ushaona? Kwa hiyo ile pia ilisaidia kusensitize wananchi kuona ngumi ni mchezo wa kawaida na ni mchezo, yani sio uadui. Yeah.
Fikra gani iliyoingia kusema kwamba mchukue Karim Mandonga? Tunajua ni commercial boxer Mandonga, na ni bondia ambaye alikuwa ana uwezo wa kucheza labda game mbili tatu ndani ya mwezi mmoja, lakini nini kiliwapeleka? Majina mabondia wakubwa wengi wako pale, nini kiliwafanya au kiliwavutia kumchukua Mandonga kumpeleka?
Kama alivyotangulia kuongea mkurugenzi hapa awali, alisema kwamba kuna utafiti ulifanyika, na sisi pia tulifanya utafiti wetu wa kujua mabondia gani wanapendwa, na bondia pendwa Zanzibar ni Mandonga. Na utashangaa hata pale mlangoni kuna watu walikuwa wanasema kabisa kwamba Mandonga kishapigana, kama kishapigana sinunui ticket mie. Ushaona? Kwa hiyo utajua kama Mandonga Mwenyezi Mungu kampa karma yake kwamba ni mtu wa biashara, anapendwa, ni bondia wa kawaida tu, au unaweza ukamuita ni bondia ushafahamu, lakini Mwenyezi Mungu kampa uwezo mwingine ambao unamsaidia kuingiza pesa na ya kupendwa pia.
Yeah.
Na washabiki na wasio washabiki wa ngumi. Kwa hiyo pia unaweza kusema pia Mandonga ameweza kuplay part kubwa kufanya watu waone ngumi ni mchezo wa kawaida tu, na ni mchezo na ni burudani.
Sawa sawa.
Na
Kwa upande wako sio Yusuph, pale inapoletwa taarifa rais wa nchi atakuja katika jambo fulani, hali ilikuwa vipi kwenu nyinyi na timu yako baada ya rais wa Baraza la Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kusema kwamba mimi nitakuja katika ufunguzi, yani nitakuwepo hapo?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi kama CEO, kwanza niliona hiki ni kitu kikubwa kwetu na ni kitu kikubwa kwa kampuni, na pia taarifa ile ilitusababisha kuwa serious zaidi na kufanya lile jambo kwa ukubwa zaidi na kwa makini zaidi. Na ndio maana mwezi mmoja kabla pambano niliondoa timu yangu hapa nikaipeleka Zanzibar mwezi nzima kwa ajili ya kuratibu ule mpango, ile shughuli vile inavyostahiki, kuona kwamba hili jambo Zanzibar ni mara ya kwanza, na mara ya kwanza hiyo hiyo mgeni rasmi atakuwa ni rais. Kwa hiyo linahitaji umakini mkubwa sana sana sana. Kwa kweli ninachoshukuru ile tension, yani kama tuseme kama hofu fulani ya kufanya kitu ambacho labda jamii itaona hii shughuli imefanywa katika staili gani, wakati shughuli rais anakwenda na hawa watu wamepata taarifa mapema kwamba rais atakuwepo. Kwa hiyo umakini tulipata, kiukweli tulipata umakini mkubwa zaidi baada ya kusikia taarifa rais atakuwepo katika pambano.
Na wewe baada ya rais kufika siku ya pambano lile, alikuwa ni mmoja kati ya watu walio katika eneo kubwa pale,
Ndio.
Kukaa na rais pale, ngumi ndo zile pale sasa zinaanza, fikra pale zinakuwaje, hiki kitaenda sawa, hiki kitaenda namna gani, hali yako wewe na tension yako kwenye ngumi nzima pale wakati endelea na huko na mheshimiwa rais pembeni.
Mimi kwa kweli kutokana na jinsi ambavyo nilijipanga na watu wangu kwa ile siku, sikuwa na pressure yote. Zaidi nilikuwa na furaha sana kuona kweli rais amefika katika eneo lile, na kwa muonekano ambao nilikuwa namuona rais alikuwa ni mtu wa furaha sana. Kwa hiyo kitendo cha kumuona rais ana furaha, mimi nilipata furaha zaidi.
Sasa hapa tunakuja kwenye biashara na unaweka na ngumi, kwa sababu najua nyinyi wafanya biashara ndio hivyo na giving back to community. Biashara zako jinsi ambavyo Tosh Cargo imekuwa ikifanya kazi zake kujikita katika biashara hizo za kusafirisha mizigo ndani na nje ya nchi, na uhakika uzoefu wako ulikuwa ni mkubwa sana, lakini huu uthubutu wa kuingia katika mchezo ambao hata mimi ambaye natangaza wakati mwingine nasema hapa linaweza liwe lisiwe, bado mpaka sasa hivi unanipa wasiwasi mgumu licha ya mahaba yako katika mchezo wa ngumi.
Ndio.
Lakini kwako wewe ukuhofu chochote kwa jina ambalo umejijengea kampuni yako, uaminifu na kila kitu ambacho Tosh Cargo imekiweka kwa biashara ambazo unazifanya na kuweka mkono wako katika ngumi?
Kwanza unajua kitu chochote kile lazima uwe na uthubutu. Unajua mimi kwanza nikamwambia kila kitu uwe na uthubutu. Kitendo cha mimi tu kwanza kuondoka hapa nikienda nchi mfano za nje kama China au Thailand au na Indonesia, sehemu zote hizi mimi nimefungua na kampuni. Kwanza nimeanza China, nikaja nikafungua Thailand, nikaenda nikafungua na Indonesia. Kwa hiyo hiki kwanza ni uthubutu. Si kila mmoja ambaye labda una hela yako anaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa nini hii linaweza ili nishinde. Kwa hiyo nilifanya kwa sababu na uhakika kwamba nikijipanga na timu yangu baada ya kuletewa hili wazo nitafanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Yaani hicho nilikuwa na uhakika nacho kabisa. Kwa sababu pia na experience ya kuweza kufanya shughuli kwa sababu nina watoto watu wazima na nimeshaozesha. Kwa hiyo nimeshafanya event na zinakwenda perfect kabisa.
Umeanzia event za ndani.
Za ndani kabisa. Kwa hiyo hii niliona kwa kweli japo ni kubwa sana kwa sababu si kitu cha rahisi kufanya event kubwa ambayo mpaka mgeni rasmi anakuja rais. Kwetu kwanza sisi kama kampuni tuliona ni faraja kubwa sana na ni historia pia kwetu. Japo kwamba ni historia kwa Zanzibar, lakini na sisi kama Tosh tuliona ni historia kwetu na ni fursa kwetu.
Wanasema wanapokaa kaka na mdogo wake, kila mmoja anakuwa na wazo lake.
Ndio.
Mliendana vipi hapa na Idi?
Idi kwa kweli ni mwana michezo. Mimi ni sawa sana ng'ombe wa ujamu. Umeona eh? Lakini pia napenda kusikiliza maoni. Umeona vizuri, kwa sababu ili muweze kufika lazima muendane katika mawazo. Brother, ili bwana mimi nahisi, kwa sababu yeye mimi anaona kila siku nakwenda kwenye ngumi na hii opportunity kama ile imetokea Zanzibar, lakini sikuwahi kuamka mimi nikafikiri ngoja nifanye. Lakini yeye kwa vile anaona brother anapenda mchezo wa ngumi, na hii fursa Zanzibar imetangazwa kwamba bwana sasa hivi ngumi ziko, na yeye kule mara nyingi huwa anakwenda kwa sababu mama yetu ipo Zanzibar. Kwa hiyo na anaona sehemu nyingi nyingi anatembea kule, anaona maboksa anatoka kule anakuja kupigana huku, wapo kule wanafanya mazoezi japo ni kwa siri, sio ile kwa dhahiri. Kwa hiyo akaniambia sasa hii ni fursa, kuacha na sisi kule nyumbani watu wakafurahi. Kwa hiyo ndio kwa kweli ndio kama hivyo tuka organize na tumefanya kitu cha kuwafurahisha kweli Wazanzibari.
Jambo la muhimu, maanake wewe nakuweka kama mama na umeona watoto wawili na ameizungumzia Yusuph jinsi gani ambavyo ameweza kuiweka ikolo. Lakini mimi huwa namuita dada yangu, lakini namuita pia ni komando, akiingia vitani huwa arudi. Waziri Tabia Mwita, yeye alikuwa ni simu kuulizia hivi kwa Azam jamani, vipi hivi kweli hii huku jambo linaenda vipi? Umepata experience gani kufanya kazi na waziri mwanamke, na wewe ni mwanamke katika mchezo ambao asilimia kubwa si wa wanawake, kuweza kufanikisha hili kwa 100%? Experience yako kufanya na Waziri Tabia.
Kwa bahati nzuri mimi nilikuwa na experience ya ngumi kabla sijakutana na Mheshimiwa Tabia. Na Mheshimiwa Tabia yeye ilikuwa mara yake ya kwanza, lakini you cannot believe it. Alikuwa na, yani ili jambo alikuwa amelipokea na amelibeba na alikuwa anamzuka nalo. Tulikuwa tunataka kushoot teaser ya kwanza kabla tujatangaza ile kwamba Zanzibar sasa ngumi zimefunguliwa na tarehe fulani ndo tutakuwa na pambano rasmi. Tulimpigia tu simu nikamwambia Mheshimiwa Tabia, tuna jambo 1 2 3, lakini tunakuhitaji wewe. Saa ngapi? Mko wapi? Lini? Fanye kesho. Kesho saa 4 asubuhi, sawa? And she was there on time. Sisi tumefika saa 3:30, saa 4 kamili kafika. Kafika, she's ready. Nataka kushoot, nafanyiwa nini? Nikae wapi? Niseme nini? Tumefanya one cut. Kamaliza. She was a natural, unbelievable. Kwa hiyo mtu kama yule japokuwa lile ni jambo lake liko katika wizara yake, lakini pia lilibeba zaidi ya tulivyotarajia. Umeelewa eh? Kwa hiyo ilikuwa very easy na alikuwa ni mwepesi. Ukimpigia simu, ukituma message, njoo sasa hivi. Ushaona eh? Kwa hiyo alitupa support kubwa kwenye tangu press, tukaja kwenye uuzaji wa ticket pia tulimwambia ticket zimeshatoka tayari tunataka kuziuza. Akasema lini mnataka kuziuza? Zimeshatoka mnazo eh? Njoni leo, njoni. Azam wako wapi? Nawapigia. Kawapigia Azam wakaja pale dakika nafikiri after 1 hour Azam wamefika, kauza ticket za nafikiri meza 7 aliuza za 1 million. Akapiga simu tena nafikiri zikauzwa mara mbili, meza mbili za 2 million. Kwa hiyo aliuza meza nyingi sana na alikuwa anataka sana to shoot, lakini muda kidogo alikuwa amebanwa. Lakini kusema la ukweli ni mwanamke mmoja jasiri na kufanya naye kazi ilikuwa ni a privilege, kwa sababu nimejifunza pia mambo mengi kutoka kwake.
Unajua huu mzigo mzito, alafu ukishafika hapa kama kwa Tosh na uhakika hizi tende zile zenyewe zile sio zile ambazo nakutana nazo. Hii mjarabu kabisa hii.
Hii mujarabu kabisa hii.
Maana hii shughuli ni nzito.
Hii usije ukapiga hii ikiwa nyumbani familia haipo.
Na mambo yatakuwa sivyo. Naam, mashallah, vitu vizuri. Shehe, hii kahawa bwana, ili maziwa ya ngamia leo tunakunywa. Kitu cha msingi. Lakini tukiwa tunaongelea hilo ambalo umeniongelesha la Waziri Tabia, bado kuna kitu kingine nikiona ambacho ni ubunifu. Wanamuziki wako wengi, entertainer wako wengi. Kiba, kwa nini alikuwa ni Kiba that specific day?
Specific day, Kiba alikuwa, tulifanya research again, tulifanya research ya wasanii watatu wanne, lakini Kiba akageukia kuwa ni favorite katika hao wasanii, na nafikiri hata alivyokuja pale uliona lile vibe. Nafikiri watu walinyanyuka wakaja huku mbele, waliotoka kule kwenye jukwaa la regular wakaja huku, kwa hiyo ikawa ni kitu kimoja cha hatujakosea yani. Yes, mambo yalienda sawa sawa.
Mambo yalienda sawa sawa kabisa. Nikuuliza moment gani ambayo hutaisahau siku ya pambano lile?
Ambayo sitolisahau siku ya pambano.
Siku ya pambano.
Mimi nitasema kipindi ambazo fireworks zilienda.
Kwa sababu ngumi zilikuwa zina changamoto nyingi. Hili pambano lilikuwa la kwanza kulifanya kubwa, na mimi mwanamke tulikutana na challenges nyingi, mambo mengi ya kujifunza. Tuligombana sana na watu na timu yetu wenyewe, lakini ilikuwa ni kazi tu, unaelewa, mkiwa kwenye stress, tension, kugombana hapa na pale, alafu zinafika zile fireworks, Mheshimiwa Rais yuko pale, and then unakaa kwenye kiti hivi. Hata picha nilishindwa kupiga kwa sababu nilikaa nikasema, do, leo mimi niko hapa, fulani bin fulani, nimekaa sehemu fulani, nimeshiriki katika event ya kihistoria, Mheshimiwa Rais amekaa pale, fireworks zinapigwa, tunaoneshwa live Azam, tunaoneshwa Azam, it means kuna nchi takriban zaidi ya 10 hapa zinatuona, watu wa online.
Na bado wale wenye Azam Max ambao wako all over the world.
Yes, umeona, kwa hiyo it was a moment ambayo siwezi kuisahau. Kwa kweli ningekuwa ni mtu mwepesi, siko kwenye ngumi ngumi hivi kidogo, nafikiri hata machozi yangetoka, lakini tena ndo unajua tena ukiwa kwenye ngumi lazima ukomae komae. Yes.
Yusuf, wewe una moment yoyote ambayo unaikumbuka, either iwe kabla au siku ya pambano lenyewe? Siku ile ya pambano kuna kitu gani ambacho unakumbuka? Yaani unaweza ukakaa tu katika shughuli yako unakumbuka.
Mimi kwa kweli kutokana na kwamba jambo hili la kuiarrange shughuli yote niliwachia viongozi wangu ambao vijana kina Amitini na Idi, hawa ni wafanyakazi wangu, lakini kwenye swala la michezo ni viongozi wangu, kwa sababu wao wana experience kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kawa bosi lakini ukachagua watu wako hawa kwa department hii, wanakuwa wanawasikiliza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni viongozi wangu. Kwa kweli ambacho nakikumbuka kwa siku ile nilisikia faraja kubwa kwamba na vijana ambao wanajielewa, nimewatuma kazi. Kwa sababu mimi nilienda siku ile kama mgeni mwalikwa. Na zaidi kwa kweli naweza kuzungumza kwamba kwa kweli mimi nilifurahi sana tu, kwa sababu nilikuwa kama mtazamaji, na mbali ya kwamba natazama ngumi, lakini huku nilikuwa natizama watu waliokuwepo pale, na muangalia na Mheshimiwa Rais na namuhisi vile anapotabasamu na kupiga makofi. Kwa hiyo nilikuwa najisikia faraja kwenye nafsi yangu, na ninachokikumbuka zaidi kujiona niko ni mtu wa furaha, sina zaidi hapo.
Safi sana. Basi hii ni moment ambayo tumeizungumza, lakini moment nyingine bado inakuja. Unajua unavyoweza kuwaona brothers wakikaa pamoja na kuzungumza swala fulani, unaweza ukapata mengi zaidi ya hapo. Lakini pia kwako wewe unaweza ukajiuliza, Tosh Sports itaishia kwenye ngumi, wana pambano lingine litakuja, au kuna kitu kingine watakuja nacho hapo baadaye. Kwa muda huu tunapumzika, najua huko nyumbani na mwenyeji wangu ingawa hajaniambia nianze, lakini wacha kwa sababu nimezitamani.
Anza.
Hii inapiga sasa, unaanza tende kwanza au ina
Tende. Hii unapiga pamoja hii. Kwa sababu tende na kama ni tende na kahawa, unapiga kwanza kahawa alafu unakuja kupiga tende. Lakini tende na maziwa natakiwa ziungane hivi.
Moja kwa moja. Basi jambo hilo, wakati mimi nafaidi hapo, wewe endelea kuangalia, chukua sukari yako pale ya Bagamoyo, maji ya uhai, changanya, au kama kuna juice hapo, fanya vitu wakati mimi napata maziwa ya ngamia na tende hapo. Toka mwanzo wa kipindi tumeweza kusikia jinsi gani Tosh Cargo walivyopambana, walivyodhamiria, walivyotengeneza mbinu za kuweza kuhakikisha kwamba kurudi kwa mchezo wa ngumi Zanzibar kunarudi kwa kishindo na inakuwa gumzo, na ni gumzo ambalo halijafichika mpaka leo hii, na uhakika ofisi za Tosh tayari mabondia kadhaa watakuwa na mapromota au mameneja wao wanauliza lini kuna ngumi nyingine, ili na sisi tuweze kupata fursa ya kuonekana kupitia Tosh Cargo, Tosh Sports. Lakini mwanzoni tumemzungumzia Idi Yusuf ambaye yeye ni mdogo wake na Yusuph Tosh, na amemzungumzia katika maeneo kadhaa ikiwa ni team leader wa ile shughuli nzima ya maandalizi mwezi mzima Zanzibar, huku akienda kwa mama kudeka na kurudi, ilikuwa ni maeneo tofauti tofauti, lakini kujua kwake Zanzibar Najua Mlandege Abdul Saitala alikuwa na gym kubwa sana pale na mabondia wengi walikuwa wanatoka maeneo yale, lakini yeye aliweza kwenda extra mileage na kufahamu nani haja hapo. Idi, unajua so wanasema kwanza kaka anaanza afu anakuja mdogo mtu.
Ndio.
Sasa shughuli imefika. Karibu sana.
Asante.
Najua ulikuwa unatoka mbali lakini ulisema leo hautamiss kuwa na sisi hapa. Yeah, tunazungumza mengi hapa mwanzoni, lakini passion ya ngumi ya kaka yako, ingawa na yeye alikuwa ajui, mimi na wewe tumekuwa tukikutana mara nyingi sana na ukizungumzia ngumi, jinsi unavyoipenda hiyo ngumi yenyewe.
Ni fursa. Ni kweli.
Sasa hapa kulikuwa kuna bado yaani ule ushawishi uliopata wewe kwenda kumwambia bro kwamba wewe ni mtu wa ngumi, unapenda kuangalia ngumi kila siku, sasa tuingie hapa, zile nguvu ulizitoa wapi? Maana wewe ndio unamfahamu kaka yako kuliko sisi. Ulianza vipi?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu kuweza kumshawishi kitu kama hiko, kwa sababu sisi nature ya kazi yetu ni matransporter. Sasa mpaka kuweza kukubali kitu kama hiko kwanza ilikuwa ngumu, lakini baadaye alielewa kwa sababu tulimfahamisha kwa zile njia ambazo zilikuwa ziko sahihi na akaweza kuelewa na akaona benefit zake. Sisi kama kampuni.
Na najua wewe utakuwa wa kwanza na timu yako mkiwa kule Zanzibar kufahamu kwamba baada ya matayarisho yote mliyofanya, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar atakuwa mgeni rasmi. Kabla ya kumfahamisha bro, ilikuwaje huko?
Tulivyokuwa tunaanza maandalizi, kwanza hatukuwa na matarajio kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kuwa ni mgeni rasmi. Lakini kila hatua ambavyo tulivyokuwa tunaendelea kufanya maandalizi ya lile pambano, ndo na wao wakatupa hizo taarifa kwamba Mheshimiwa Rais hili jambo anatakiwa akuwepo, kwa sababu ni jambo lake, ameliruhusu kwa mara ya kwanza katika awamu yake, kwa na yeye lazima awepo. Kwa sisi tulivyosikia hizo habari, tulivyozipata kwa mara ya kwanza, kwa kweli tulipata faraja kubwa mno mno kuliko ambavyo sisi tulivyotarajia.
Na tulikuwa tunazungumza before kuhusiana na siku yenyewe ya ngumi. Amezungumza Yusuph kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano tu na nyie, lakini alikuja kama mgeni rasmi katika shughuli ile nzima. Lakini mpaka mnaenda kupumua sasa, kusema sasa tukavae suti tuje kwenye jambo lenyewe. Na nafahamu kwa taratibu za Zanzibar huwa wana mida yao ya kuingia katika ulingo. Kadri muda ulivyokuwa unakwenda na idadi ya watu, hali ilikuwa vipi kwa upande wenu? Kwa upande wenu ya.
Kwa mara ya kwanza kwa mwitikio wa watu, kwa tulivyokuwa tunafikiria, hatukutarajia ule mwamko ambao tuliuona ile siku ya ile pambano. Kwa kweli sisi ilikuwa ni mshangao mkubwa sana, kwa sababu kwanza zile ngumi, ile tarehe ambao zilifanyika zile ngumi, kulikuwa kuna jambo la mama Kizimkazi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu viwili vikubwa, matukio mawili makubwa yaliingiliana. Kwa hiyo tulivyoona kwamba ule mwitikio ule, tukajua kwamba kweli Zanzibar ngumi watu wanazipenda na kuna haja ya tena kuzirudi kuweza kufanya pambano jingine kubwa zaidi ya lile Zanzibar, kwa sababu ya ule mwitikio ambao tuliuona.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa upande wako wakati wanaanza kuangalia, unajua mapromota wengi au waandaaji huwa wanainuka mpaka kwenda wanafungua getini kuangalia kule, bwana watu watakuja. Walikuwa katika tension gani wakati ule watu wameenda kusali? Maana najua mara nyingi Zanzibar kuna muda fulani huwezi ukaona watu. Wewe kama mwenyewe mmiliki, vijana wako walivyokuwa katika hali fulani, uliongea nao nini?
Mimi kama mwenyewe mmiliki sikuwa na pressure kwa sababu mimi ni Mzanzibari na nawajua watu wa Zanzibar na tabia za watu wa Zanzibar. Kwa sababu hata siku tatu kabla ya pambano vijana wangu walikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwamba tiketi bwana bado hazijauzika. Mimi ndio nilikuwa nawaeleza kwamba nyinyi relaxini, tiketi mtauza zote hizo, na kama kuna nyingine zipo basi ziagizisheni. Unaona, kwa sababu najua Zanzibari ni watu wanapenda kwanza starehe. Sasa ile kwao yani ngumi ni starehe, sio kwamba ngumi labda ni ugomvi, hapana. Ile ni starehe kubwa tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uhakika kwamba uwanja ule utajaa, na ndio maana kwa ile siku sikuwa na wasiwasi yote kuona labda mpaka imefika saa 2, saa 2:30 bado hawajajaa watu.
Mimi sikuwa na wasiwasi, nilijua tu kwamba hapa mpaka ikifika saa 3 kwa kweli watu watatafuta kiti au pa kusimama patakuwa hapaonekani.
Shughuli ilikuwa nzito sana. Sasa kazi za kampuni ambazo ndio zimezaa matunda ya haya, amezungumza boss Yusuph hapa kwamba zipo katika maeneo tofauti, mmekuwa au mmetambaa maeneo tofauti duniani, na wewe unavyoiona picha ya Tosh Sports na maeneo ambayo mpo, na hili swali pia litakuja kwako Yusuph, picha gani unayoipata kule mwendapo katika mchezo huu wa ngumi na maeneo yenu, na mpo katika maeneo yapi, nchi gani katika nchi?
Ndio. Sisi kampuni yetu imejikita sana ni upande wa China. China tuna ofisi China katika mji wa Guangzhou, district ya Baiyun, na pia tuna ofisi pia Indonesia kwa pande hizo kwa sasa, kwa sababu tunategemea pia kufungua kwa U, pia kufungua branch nyingine kwa upande wa China, katika mji wa U.
Okay.
Tunategemea hivyo kufungua branch kule.
Kama mmeenda branch nyingine mji mwingine, branch zikiwa katika maeneo tofauti, na maana kwamba kuna mahitaji makubwa Tanzania kwa maeneo hayo ambayo mnazidi kuexpand kwa pale China.
Kwa kweli mahitaji yaliyopo kuwepo ni makubwa sana sana, kwa sababu tupo Guangzhou kwa China na tunategemea kufungua U, yani baada ya kama mwezi mmoja mbele. Tuko na Indonesia na pia tuko na Thailand, zote humu tuko na base zetu.
Okay.
Na kwa kweli kutokana na tukio ambalo tumelifanya Zanzibar na mwitukio wa watu wa Zanzibar na pia mabondia ambao tumeona Zanzibar wamekaa muda mrefu hawajapata fursa ya kupigana kwao Zanzibar. Tumekaa pia kujadiliana na timu yangu na tunaonaje tufanye kule, kwa sababu Thailand tuna wenyeji wa kutosha.
Yeah.
China bali ya kwamba tunafanya biashara pale, tuna kampuni kubwa, lakini pia tuna wenyeji mkubwa. Umeona? Kwa hiyo na lile tukio letu ambalo tulifanya la ngumi Zanzibar, pia kule wameona wale watu ambao tuna kupitia Azam wameona na wakatupa hongera kwa sababu tuliwataarifa na walifuatilia.
Mfanya biashara. Okay. Ndio.
Kwa hiyo pia tumeona kwamba kuna haja ya mabondia wa Zanzibar kuongeza, yani kuwaongezea labda motivation, yani kuwashawishi zaidi kufanya mazoezi ili ikiwezekana tuweze kuwapeleka hizi nchi ambazo sisi tunafanya biashara kule kama China, Thailand pamoja na Indonesia. Na pia kuweza kuzungumza na mabondia wa kule kuweza kuja kupigana Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa ambacho ni cha utalii. Kwa hiyo tunapofanya kitu kama hiki tunahisi Zanzibar ngumi itakuwa zaidi, kwa sababu Zanzibar automatic ile nchi wana vipaji.
Ndio.
Yaani ukija kwenye football wako vizuri asili na asili, na hata ngumi pia wako vizuri, isipokuwa zilifungwa, kwa hiyo hawakuwa serious.
Wako vizuri.
Lakini kwa vile sasa hivi zimefunguliwa, naamini wazi watakuwa very serious, na tutakapoona sisi wako very serious na kushughulikia kwa karibu sana au kufuatilia kwa karibu sana mchezo wa ngumi, na sisi kama mapromota tutapeleka nguvu kubwa sana kuona tunawasaidia mpaka wawe na uwezo wa kupambana na mabondia wa nje ya nchi.
Umezungumzia hili na umenikumbusha kitu ambacho ni kipo katika ilani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambacho Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amekigusia sana. Dr. Mwinyi amekuwa akizungumzia uchumi wa bluu, na uchumi wa bluu kila anapozungumzia tunaangalia mapambano ambayo sasa hivi yamekuwa yakiandaliwa Saudi Arabia. Tumeiona Saudia jinsi ilivyo, hata ligi ya mpira jinsi ilivyo, kwa kutumia fursa hizo. Sasa hapa na kuangalia ushawishi wako Tosh, wewe na wafanyabiashara wakubwa ambao unafahamiana nao huko. Tumeona mapambano makubwa hayo ambayo yanafanyika, wakina Anthony Joshua sijui nani wanaenda kupigana Saudia. Una fikra kwa ushawishi uliokuwa nao sasa, kwa uchumi ule wa bluu, utalii, tunajua ile season ya utalii inavyokuwa pale na mambo kama hayo. Tumeona hiyo shughuli amezungumzia Idi hapa, pamoja na uchumi wa bluu, shughuli ya Kizimkazi.
Kuweza kushawishi matajiri wengine na wawekezaji katika ukanda huu huo ambao unafanya biashara kwa kutumia Tosh Cargo kuja kusaidia kuandaa mapambano au pambano moja kubwa visiwani Zanzibar
Kwa kweli sisi wenyewe kama Tosh, sisi tuna plani ya kuandaa pambano kubwa, lakini kabla ya sisi tayari tumeshafuatwa na matajiri wakubwa wengi tu, kwamba na sisi bwana tunataka kufanya kitu kama kile au zaidi ya kile Zanzibar. Kwa hiyo tukawaambia bwana, hilo hakuna shida, sisi tuko pamoja, mtakapokuwa tayari kufanya kitu kama ambacho labda tumekifanya sisi au kikubwa zaidi yetu sisi, kwa sababu uzuri unapofanya jambo ukamuona mwenzako amelifanya ukubwa huu, wewe unataka ulifanye ukubwa zaidi ya ule, kwa sababu ile iliyofanyika Zanzibar kwa watu bado walikuwa ni wageni wa kile kitu, lakini tunaamini sasa hivi kama kitu tutakwenda kufanya tena kwa ule uwanja ambao hautotosheleza, otherwise labda tupate uwanja wa Amani. Unaona? Kwa hiyo tunaamini wazi tutakapopata nafasi tena tutafanya kitu kikubwa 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 zaidi kuliko kile.
kuliko kile. Idi, kwa ofisi zenu zilipo Kariakoo, maana naamini kwamba wakati mnaanza jambo hili Dar es Salaam bwana ni Kariakoo. Kariakoo kuna mambo mengi, kuna maneno mengi na vitu kama hivyo. Kabla na baada ya kufanikiwa kwenu kwa pambano hili, hali ikoje?
Kwa kweli kulingana na nature ya kazi yetu tulipata simu nyingi sana kutoka kwa wateja wetu, kwanza kwa kutupongeza na pia kwa hatua ambayo tuliichukua na kuwa na idea ambayo tofauti na kazi yetu, kwa sababu kazi yetu nature ni usafirishaji, lakini tumetoka kwenye usafirishaji tumekwenda kwenye masuala ya kupromote ngumi, mambo ya sports. Kwa hiyo watu waliona kwanza ni kitu kigeni kwetu sisi na tuliweza kukifanya kwa ukubwa ule, walitupongeza sana. Kwa sababu ni kitu kigeni kwetu kupromote ngumi kwa mara ya kwanza na tukakifanya kwa ukubwa ule na watu wakakipokea. Kwa kweli tulifarajika na wateja wetu walitupongeza, walitupa pongezi nyingi sana na tulipata simu nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Kwa binafsi, baada ya kumaliza ngumi ile na kupumzika, baada ya kupumzika sasa ngumi zimekwisha, umepumzika, mambo yote yamekwisha, umeosha, umerudi kwenye majukumu yako ya Tosh Cargo. Fikra yako ya Tosh Sports, uliona panafaa kuendelea au kuna mambo mengine ya kimichezo yaingie na yaende kwa msukumo ambao mlienda nao na timu yako?
Baada ya kufanya ile pambano kupitia Tosh Sport, mimi nimepata vision ya kwamba kuna fursa kubwa sana kwenye sport. Kwa hiyo kama tuweza kuifanya lile, tunaweza kufanya vitu vingine vikubwa kuliko kile ambacho tulichokifanya kupitia Tosh Sport. Kwa hiyo sisi kama Tosh, Tosh Cargo, Tosh Sport, basi tuwaahidi wa Tanzania na wapenzi wote wa Tosh kwamba kuna vitu watarajie, kuna vitu vikubwa sana vinakuja kupitia Tosh Sport.
Wow. Umeona umeipokea na umetabasamu. Kuna jambo lipo ndani nini ambalo hatujalijua. Tusubiri muda.
Kubwa sana, kubwa sana. Yaani nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tushakizungumza. Sasa leo kwa vile amekizungumza. Kwa hiyo ya haja kifungua zaidi.
Ingawa hajakifungua kabisa. Ndio.
Hiyo inaitwa ni sanduku la
Sanduku la siri au
sasa sanduku la siri.
Nimegundua kitu kimoja ukikaa na Yusuph. Yusuph unaonekana Kiswahili unakifahamu vizuri sana. Yaani kuna nahau fulani ambazo ulikuwa unakaa na wazee wazee.
Kidogo sisi tulikuwa tunaishi muda mrefu na wazee, watu wazima.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakaa na bibi yangu, kwa sababu mimi nililelewa na bibi, sikulelewa na mama na baba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila siku nilikuwa napoteza masaa mawili ya kukaa naye tu hivi.
Kwa hiyo kuna vitu vya moto, kwa sababu kuna kitu ukiongea inabidi kwanza nisikize mara mbili.
Na vitu vingi vya hekima kidogo nimepata. Asante baba.
Ili nipate tafsiri yenyewe sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini ndio hivyo, tunaelekea ukingoni na nikueleze jambo moja. Nimeshangaa sana. Wewe sio mzungumzaji.
Sahihi kabisa.
Sasa nikuulize leo, vipi umewezaje kuongea hivi?
Hii leo bwana naweza kusema kwa lugha nyingine kama yani ni kwamba kama Umenishtukizia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa inabidi tena umenipatia.
Au nimekupatia.
Kwa hiyo tena sina jinsi, inabidi nijaribu tu kuzungumza kiasi ya vile ambavyo nitaweza kuzungumza. Lakini kama umenielewa basi nashukuru.
Naam.
Na pia nawapongeza sana watu Azam na mnalolifanya kwa Tosh na pia kwa watazamaji, kwa Watanzania ni jambo kubwa sana. Mungu awabariki na Mungu aibariki sana Azam TV.
Nashukuru sana. Na nasema kwamba sisi ni kwa niaba tu. Nafahamu mzee atakuwa amesikia huko, wakina babake, familia ya SSP watakuwa wamesikia vizuri. Sitaki kumwaga ili nirejee kwako kwanza. Unajua sisi tumekuchukua kama dakika ngapi zilizopita huko? Zimefika dakika ngapi?
Nafikiri zinatosha. Dakika 20
Zinatosha? 20.
Maana mimi nimepiga hii ili mimi mniruhusu bwanangu.
zinatosha.
Wewe umepiga ngapi?
Mimi nimepiga hii ili mniruhusu mimi.
Wewe siwezi nikakuruhusu kwa sababu inabidi nimruhusu baada ya wewe kumaliza. Yaani wewe huwezi kuondoka kabla kaka hajaondoka. Lakini nije tu niongee Idi na Yusuf. Nikiwaangalia mnaonekana mnapatana sana.
Ni sahihi.
Mnapatana sana. Kazi zenu mnazifanyaje? Maana mnaonekana hata kugombezana haiwezekani. Yaani jinsi nilivyokaa kwa dakika chache tu hapo. Inaonekana yani la kwako ni la kwake, la kwake ni la kwako. Hata kwa dunia sasa hivi akipita chawa akasema hiki juu ya huyu na huyu akasema juu ya huyu, ujue kwamba limemrudia vibaya.
Sio kupatana. Yaani tunaweza tukasema kwamba yeye ni zaidi ya kaka, kwa sababu mimi nimemaliza kusoma tu shule, yeye ndo amenichukua. Kwa hiyo start from, yani from kumaliza shule, yeye ndo nikawa naye. Kwa hiyo ni mlezi badala ya wazazi. Kwa hiyo mimi simuiti kaka, ni kama baba yangu anakuwa, of course.
Ni baba.
Kwa hiyo kama tulikuwa pamoja muda wote huo, basi namuheshimu kama kaka yangu au kama baba yangu vile ninavyomheshimu.
Baba wa familia ni kitu kikubwa. Kaka wa familia ni kitu kikubwa, lakini kaka na baba wa makampuni ambayo unayaongoza, hususan kampuni kubwa kabisa ya Tosh Cargo. Ina nembo na inajulikana kwa kile ambacho kifanya. Tosh, Watanzania kwa nyakati tofauti wamekuwa either wakiwa na uoga au kuthubutu kuweza kufanya jambo fulani na kufikia mafanikio. Lakini wewe umeweza kuwa mfano na tumeona hiki ambacho amekizungumza mdogo wako hivi sasa. Lakini kwa vijana hasa ambao tupo nao na wanaangalia hapa, wengine wapo katika mchezo huo ambao wewe umekuwa kila weekend ambapo kuna ngumi unakwenda bila kujalisha eneo bila namna gani, nini wanatakiwa kifanye kwa ajili ya future yao, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa kama kipaji?
Mimi kwa kweli kwa vijana ambao wananiona hapa na labda wale ambao watasikia, kwanza waelewe mchezo wa ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine, kama mchezo wa mpira, na ni mchezo unastarehe kuliko ni mpira. Kwa sababu mpira ukitizama dakika 90 tayari ushachoka.
Yeah.
Lakini ngumi ukitizama masaa 6 huwezi kuchoka.
Kabisa. Na kuunga mkono.
Ha? Ngumi, mpira huwezi kutizama masaa 6. Lakini ngumi utatizama masaa 6 na huchoki.
Yeah.
Kwa hiyo ni wachukulie ni mchezo na ni sehemu pia ya kuenjoy. Na kama ambavyo mimi nachukulia ni sehemu ambayo mimi ni starehe. Nikisikia kuna ngumi tarehe fulani naangalia kwenye kalenda hapa ili isije kanipita. Na nashukuru sana watu wa promoter wengi washanijua kama ni mpenzi wa ngumi. Ikifika tu siku 3 kabla naziona tiketi tayari zishafika ofisini.
Wanakukumbusha kwa vitendo.
Washanikumbusha kwa vitendo.
Naam.
Kwa hiyo natoa wito kwa wengine kwamba wajaribu nao kwenda kuangalia, wataona test na ladha yake. Kama ndugu yangu Sunderland. Sunderland mara ya kwanza kuja kuangalia ngumi akasema du, kumbe ngumi ni starehe kama hii. Na yeye ndio unamuona sasa hivi kila ngumi yupo.
Na yeye sana kupigia simu wewe.
Kila ngumi yupo. Tena yeye anapiga simu kuliko kitu gani. Mimi naweza kukumbushwa labda na mapromota, yeye na sasa hivi nimepata mtu mwingine wa kunikumbusha ni yeye. Bwana, ngumi tarehe ngapi bwana? Kwa hiyo nasema kwamba mchezo wa ngumi ni starehe kubwa sana.
Safi kabisa. Safi kabisa. Naam, mtazamaji wa Azam TV, Hiki ndio ambacho tumeweza kuwa nacho, na nikukumbushe kwamba ni revamp ya WNL Wednesday Night Show, ambapo utakuwa unapata vitu kama hivi personal, kwenda kuwaona watu ambao wakati mwingine umezoea kuwaona wamevaa suti, wakati mwingine umezoea kuwaona wakiwa katika labda gwanda zao za jeshi na vitu kama hivyo, wakiwa wamerelax nyumbani na wakizungumza kuhusiana na sehemu yao ambao wanaifanya nje ya kazi yao ambayo inaingizia kipato na kutengeneza kipato kwa ajili ya wengine. Tosh Sports imekuwa ni mfano. Sijui kama tutamaliza mwaka huu kukawa na event kubwa kama ambayo wameweza kuifanya Tosh Sports kule Zanzibar, na umeona yale mabano. Kama unafungua gazeti kuna kitu kinaitwa coming soon. Nini kinakuja coming soon? Sijui. Wewe endelea kuangalia Azam TV na utaendelea kupata habari. Sisi tunamaliza namna hii. Nikukumbushe maziwa ya ngamia na tende hatari sana, sababu nilikuwa nataraji kwamba nasikilizia namaliza kipindi saa ngapi ili niweze kuifaidi hii tende. Afu tende yenyewe wanani ukigusa kwachu taratibu. Till next week, Patrick Nyembera.